Joseph Irungu maarufu kama Jowie amehukumiwa kifo baada ya kupatikana na hatia ya kumuua mfanyabiashara Monica Kimani mnamo mwaka 2018. Akizungumza wakati wa kutoa hukumu hii leo, jaji wa mahakama kuu Grace Nzioka amesema Irungu amestahili hukumu hiyo kwani mauaji ya Monica Kimani yalidhihirisha kwamba alikuwa na nia, alipanga mauaji hayo na aliyatekeleza kwa hiari. Mevin Getembe anatufungulia taarifa zetu na habari hii.
Hatimaye mahakama kuu nchini imempa Joseph Irungu maarufu kama Jowie adhabu ya kifo kwa kuhusika katika mauaji ya mfanyabiashara Monica Kimani, mauaji yaliyotokea mnamo Septemba mwaka 2018.
Based on everything I have said, I have ordered that the first accused person before this court being Joseph Kuria Irungu alias Jowie shall suffer death as provided for the offense of murder under section 204 of the Penal Code of Kenya.
Akizungumza wakati wa kutoa hukumu hii leo, jaji wa mahakama kuu Grace Nzioka alisema kwamba mauaji ya kinyama ya marehemu Kimani yalitekelezwa kwa nia. Aidha, alieleza kwamba kifungo cha nje ingewezekana tu ikiwa mshtakiwa angekiri shtaka na kuieleza mahakama kwamba alikuwa tayari kubadilika kuwa mtu mwenye maadili mema katika jamii.
The perpetrator did not have an opportunity to think about the consequences of his action. It was intentional. It was not a defensive act. It was not out of provocation. It was planned. It was intended, and it was executed.
Jaji huyo alitaja mawasilisho ya upande wa mashtaka wakati wa kusikilizwa kwa kesi hiyo, ambapo waligusia madhara mabaya mno aliyosababisha mwathiriwa kwa kutumia silaha walioitaja kuwa hatari.
Now let's look at, and this is very critical, because it is not the court just making an observation, it was a brutal murder. Let's look at how the defense, on that is the submissions in mitigation by the accused person himself, describes the offense.
Joseph Irungu almaarufu Jowie, mhusika mkuu wa mauaji ya Monica Kimani yaliyotokea mnamo Septemba mwaka 2018, amekabidhiwa kutumikia hukumu ya kifo, hukumu iliyotolewa na Jaji Grace Nzioka mapema hii leo. Nzioka akisema kuwa ushahidi uliotolewa ulikuwa wa kutosha kumwezesha kutoa hukumu hiyo. Mevin Getembe nikiripotia runinga ya Look Up kutoka koti ya Milimani hapa jijini Nairobi.